Bwana, kama vipi leo tushatokea tena mtaani na tuko kwenye studio ya mwanetu hapa na tushampata mwenyewe anafanya mashughuli yake ya kazi nini na nini, anaitwa Captain Nyota, one of the baddest, lakini sasa alionyesha unyonge sana mpaka sasa hivi namhurumia huyu mwanangu kwa sababu kumbe hana nguvu bana, lakini hata hivyo kaka, inakuwaje?
Poa sana bro, nikoaje?
Mimi bana nipo fresh, hali za kazi?
Kazi naona kama zinaenda poa kabisa, kila kitu shwari, nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Kwa hapa Mombasa hivi naambiwa kwamba wewe ndio ule blogger ambaye kidogo umeshuka chini kiasi baada ya kwamba Captain Nyota TV hatuioni tena kwa sana siku hizi, kunaendaje?
Channel yangu kuna matatizo kidogo, lakini ni ya ndani ya miezi kama mitatu miwili itakuwa ishaisha. Mambo na katika kuupload videos kuna issue kidogo imetokea, so naweza nika-upload lakini hakuna maokoto ambayo yanakuja kwa muda huu wa miezi mitatu, so itabidi nisubiri kidogo, lakini niko na backup channel ya Mvumo Extra, nadhani unaitambua, mother channel kabisa hiyo. So anytime from now mother channel hiyo tutaifanyia mikakati, alafu tutakuwa na upload pale, alafu after kama 3 months hii channel nyingine pia nayo itainukia, lakini mambo yanaenda.
Sio, kumekuwa na issue kwamba una post za kizushi zushi kiasi ukagusia kuhusu Machampali. Alikosea nini huyu mamba?
Machampali hajanikosea chochote, lakini tu tuseme kwamba kuna kitu ambacho yeye anapenda kukitaja sana, like mahali popote hivi ukienda kumfanyia introduction utasikia akisema, "Oya, mimi naitwa Machampali, sijui for the award winning blog of the year."
Anajivunia.
Anajivunia hicho. Basi kujivunia kwa tuzo zipi hizo mwanangu?
Au sio?
Hizo ni za zamani. Muulize tu kama kuna tuzo ya 2020, 2022, yani hii miaka ya 20 hapa.
Wewe uko nayo?
Mimi sina, alafu sifa, nina sababu kwa nini sina.
Kwa nini?
Ni kwa sababu hakuna tuzo ambazo zishaandaliwa hapo Mombasa za maana za kujielewa.
Yeye zake ilikuwa za wapi?
Ni tuzo za back then 2016 pengine sijui 2017 huko kipindi sisi bado tuko sijui wapi.
Zipo zinaandaliwa pia za Kenya mzima, pengine ushaikuwa nominated, pengine ukaona labda ushajaribu ukashindwa ama inakuwaje? Maanake huenda akawa labda tunasema labda ni wivu yeye hajawahi pata mahali.
I think Kenya awards hakuna awards zote ambazo zipo serious. I think ni kidogo sana. Na ukiangalia zile zenye ziko nominations zake, watu wenye wanawekwa hata mwenyewe unaweza shangaa ni watu ambao watu hawajui. So hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna watu ambao wanaandaa hizo awards alafu wanachukua watu fulani wanaweka pale, alafu wanapigiwa kura nini. Kuna vitu vingi vinafanyika ili washinde watu hawajui kabisa.
Tukizungumza kuhusu wewe na Machampali, jaribu kwa compare kulingana na vile unasema kwamba yeye hafai kujiita the fourth ama kujiintroduce na title kwamba amekuwa mtu wa kushinda awards za mambo na blogging. Kwenye masuala ya maokoto, wewe na Machampali vipi?
Maokoto unajua sio maokoto ya kwenye online peke yake. Kuna maokoto mengi ambayo napiga yeye pengine upande wake napiga.
Twende kwenye ya online.
Ngoja kwanza niweke wazi kitu kwa nini niliweka ile kitu. Mimi niliandika ile kitu ya Machampali, like yeye anajiita fourth award winning blog of the year. Ilikuwa ni zamani, kipindi hicho hakuwa na competition kubwa, lakini nikasemaje? Nikasema hizo awards saizi zikija serious hapa Mombasa na watu wako kwa nominations, mimi, yeye, akina Kea, akina vijana wengine hapa tuko nao Mombasa, hakuna nini tuzo zote ambayo atashinda Machampali.
Okay.
Yaani zote tutazichukua sisi wenyewe. So yeye aache tu kujiita sijui fourth award winning.
Sawa.
Alishinda kipindi hicho, kulikuwa hakuna competition.
Twende pale kwa maokoto.
Maokoto, wajua mimi na yeye hakuna tofauti yoyote. Yeye ni photographer, anapiga kazi, ana maokoto yake, lakini mimi upande mwingine photography napiga, lakini sana sana nimebase kwenye videography. Video zangu haizi komboa hata video moja. Video zake 10 unaweza zinganisha na video yangu moja.
Walai.
Sina kwambia kitu.
Video yako gani ambayo ilikupatia maokoto mengi zaidi?
Ya YouTube ama ya wapi mwana?
Ya YouTube interview ambayo ilishakupatia maokoto mengi zaidi.
Mimi huwa siangalii ni gani ambayo imeleta maokoto mengi, lakini kuna interviews kadhaa nimekuwa nikifanya, I think za Tanzania. Ya Mbosso pia imenipatia maokoto mengi. Kuna video pale zimepiga ma views na zimeleta maokoto.
Okay.
So siwezi baini ni gani, lakini maokoto ni mazuri.
Maana kuna watu wanasema kwamba sasa hivi kwa sababu Nyota hafanyi tena na Mvumo Extra, hafanyi sana active kwa sababu ameajiriwa na Mungai Eve. Labda kwa Mungai pia malipo anakuwaje? Ni mwezi, ni kila siku?
Malipo pale ni monthly, lakini pia pale niko mahali pazuri kwa sababu ni maelewano poa ambayo tuko nayo kati yangu naye ama baina yangu na wao, yeye na Trevor nini. So niko vizuri kabisa pale. Alafu maokoto yenye napata pale, hakuna online content creator kutoka Mombasa ambaye anaweza pata maokoto kama hayo hata kwa channel yake.
Oya, kwa mwezi ile pesa ya chini kabisa kama ngapi?
Pesa chini kabisa. Sasa sioni mshahara kwangu, hakuna pesa ya chini kwa sababu kila siku kila mwezi no mshahara napewa.
Usiseme mshahara wako. Kwa mwezi, kwa mfano mimi Mo Radio, ile pesa ya chini ambayo unaweza pewa pale, mbali si mshahara wangu, lakini ile minimum ambayo unaweza pewa ni kuanzia 50,000. Wewe kwako sasa kwa Mungai Eve, ile minimum kabisa.
Sasa wewe Yuge, kumaanisha Kuna sometimes mwisho wa mwezi unapewa pengine 70K, mwisho wa mwezi sometimes unapewa 30K.
No. No.
Ama amaanishaje?
Namaanishaje? Namaanisha yani kama ni kuwa kwa hiyo kampuni, basi mshahara wangu wa chini ambao pengine wanaweza niambia bana we tunaweza tukaanzia hapa ama tunaweza tukafanyia hivi, ni hapo.
Okay. Oh, alright, yaani kama nakuelewa hivi.
Wewe ile pesa ya chini ambayo bana unaweza kuipata kwa Mungai hivyo sema bana kama sio juu ya hii siwezi.
Kwa Mungai Eve pale we, tuweke kwa range ya kutoka 70 hadi 100, hapo ndo maokoto ambayo napata kule.
Oh. Hapo hapo ndo maokoto hapo. Bana tumeona bloggers, content creators sana sana kutoka Nairobi kama Tumbili sasa yuko na BMW.
70 to 100.
Captain Nyota bana yako vipi?
Masuala ya gari, unajua kila mtu ana priorities za kwake ambazo anataka kufanikisha za ambazo zinatofautiana na zangu, zinatofautiana na zako, zangu zinatofautiana za mwingine pale.
Zako.
Sasa yeye pengine ameona kwamba mwaka huu wacha nichukue BMW, mimi pengine mwaka huu wacha nifanye nini, nichukue apartment fulani nifanye biashara zangu. So mambo na gari baadaye mwanangu.
Tumalize hii. Tumalize hii eh. Nachouliza ni tumeona kwamba matokeo ya mazao ya content creation kwa Tumbili ni BMW. Tumeiona na macho yetu. Tutaona nini kwa Captain Nyota kwamba tujue hapa ni kupitia content creation?
I think kuna endorsements kibao zinakuja, zita come through very soon, watu watakuwa wanaona ni wapi nafanyia kazi. Lakini bro, usione pengine Tumbili amesema ana BMW pale. Bro, kuna kitu inaitwa branding, alafu kuna vile ambavyo unaweza pewa gari na kampuni fulani, waseme oh, sema kwamba umepata hii kupitia hii na hii.
Oh, kwa hivyo Tumbili sio yake.
Wajuaje pengine ni promo tu Kuna uwezekano, lakini mimi Tumbili namuelewa maokoto yake poa, so anaweza kuwa ni yake au tuseme pengine amepewa tu kwa ajili ya promotion, vitu kama hivyo.
Bwana, tukimalizia ni kwamba Cassypool alikuwa huku pwani hivi majuzi tu na nikaona kwamba bloggers wamemtokea pale ma interview na nini, lakini kama wewe ni kama hamkuelewana na yeye, ilikuwaje?
Sorry, I think jana niliweka wazi Cassypool alikuja Mombasa, lakini kabla ya kuje uongozi wao uliweza kuni reach out kwamba wanakuja niwapokee airport pale na media wengine. Hawakuwa media wengi, so kulikuwa na kazi zingine apart from kuwahoji kuwapatia hiyo nini hiyo interview kuhusiana na hiyo Luo Le Grand Festival ambayo inakuja. Kulikuwa na kazi zingine ambazo nifanye na wao, so katika pita pita za hapa na pale tulipishana kwa kitu fulani ambacho sitakitaja, lakini ni kitu cha kawaida. Kwa ground pengine unaweza pishana na mwanao videographer pale, lakini msort out. Lakini yeye sijui pengine alikuwa na moods mbaya nini, akamind sana. So kwenye interview tulivyofika pale akaamua it's like aoneshe ile reaction ambayo alileta mpaka kuchukua hatua kutupa kwa maji. So I think alikuwa kwa bado amesababishiwa na kile kitu ambacho kwa tumekosana baadaye, lakini after pale kunirusha kwa maji, baadaye kuna mshikaji fulani alikuja akatuunganisha, akasema haina haja tuwekeane nini grudge, mwisho wa siku tunahitajiana leo na kesho nini hujui vitu kama hivyo. So tukakuwa tuko sawa, tumeweka sawa, lakini mimi mwenyewe pale ninamuelewa Cassypool, so singeweza kureact. Alafu mimi mwenyewe baharia mahali popote kuangusha, namuelewa kwamba hayo ni mambo yake, hata akinisukuma siwezi taka kumzushia eti nimpige nini, kwa sababu ni yeye anafanyanga matukio kama yale.
Unamuelewaje yani? Unamuelewa?
So nilimuelewa mwisho wa siku, alafu pia pengine nikimpiga ni wapi tena ambapo tunaweza tukashirikiana katika kufanya content creation, pengine atasusia kabisa vitu kama hivyo. So mimi nilielewa na baadaye mambo yakawa sawa, lakini in case angeendelea tu pale mwanangu, ngumi zingekuwa nyingi, alafu
Oya mwanangu, jamaa yuko na kitambi ule.
si ndio? Sasa kitambi hawezani mwanangu katika ngumi, sio mambo mengine. Yaani mwanangu cheki, ningemrarua.
Oya bana, kuna watu ambao sasa hivi wanasema kwamba Nyota bana ameonyesha unyonge home ground huku jamaa anasukumwa na jamaa ambaye kutoka Nairobi na kuwaje Nyota bana, kumbe haezani, kelele nyingi mdomo. Mashabiki wenyewe wanasema hivyo, wasemaje?
Sio nyonge. Unajua nchi ya Kenya hata kama tuko na freedom vipi, lakini pia kuna sheria zake. Kuchukua sheria mkononi mwanangu inakuwa ni balaa sometimes. Pengine mwingine pengine ana ugonjwa wa kifafa tujejua.
Okay.
Ah, nimsukumie ngumi yangu ya ndoige mwanangu.
Au sio?
Alafu hasa ndo afenti hapo. Alafu yaje mambo mengine unajua.
Au sio? Kwa hivyo sasa hivi unaweza kuambiaje content creator ambaye pengine akikuja ama mtu yoyote ambaye anakuja kwako kumfanyia interview alafu akusukume kama yeye, unajua maybe useme ule unamuelewa, lakini mwingine tu yote aje akusukume kama itakuwaje hiyo siku?
I think tutajua after hapo, lakini cha muhimu tu kwamba tu yani yule ni mambo yake, so ni field yake yeye kuleta vimbwanga kama vile, so mtu inabidi tu amuelewe, lakini mtu mwingine atakuwa sasa kama vile like sasa analeta matani mengi.
Au sio?
Sasa huyu ni mchokozi sasa hapo kitampatapata hapo mwanangu.
Au sio? Labda tukimalizia tu hapa, neno lako moja kwa mrembo wako ambaye anakutazama.
Mrembo wangu. Mrembo wangu. Ah, nampenda sana kama yuko mwanangu, cheki.
Au sio? Ah, wewe mbona sema kama yuko na tatusha ambaye anampenda sana.
Ah, yuko mwanangu, mtoto mzuri kweli. Sijui kama anacheki kajua nini.
Au sio? Yuko pande gani Mombasa?
Yuko kule kule kwenye mmeweka studio zenu. Lakini huko upande wa pili, huko Nyalire huko basi.
Au sio? Nakupatia nafasi ya kuniuliza mimi maswali matatu faster faster.
Yuge.
Kitu gani wewe hufanya as in huwezi maliza siku kabla ya kukosa kukifanya? Huwezi kosa kukifanya yani.
Sikiza muziki bro. Lazima sikize muziki yani lazima. Yani hata sasa hivi nitoka hapa kama niko kwa matatu lazima tasikiza tu ngoma mpya.
Kitu gani umetamani kukifanya lakini hujaipata nafasi ya kukifanya?
Ah, bana kuendesha gari yangu mwenyewe. Naendesha za wengine.
Wewe asubuhi umenipigia simu ukaniambia
Niko nayo ni ya waifu. Sasa unajua kitu cha waifu kama changu tu.
Kitu gani crazy ushai kufanya ukiwa peke yako pengine kabisa hakuna mtu ambaye anakutazama lakini ukafanya mpaka ukacheka mwenyewe?
Kwa nyumba ama nje?
Popote yani pale hakuna mtu ambaye anakuangalia lakini kitu crazy ukafanya ukacheka tu mwenyewe hivyo hapo.
Ah, acha nifikirie maybe kwa nyumba haraka haraka, kwa nyumba haraka haraka. Mimi bana nishaipika. Unajua nyumba zetu hizi eh. Nishapika kama sina nguo kabisa. Au unapika tunapita huku unapita huku nini?
Alafu kwa imagine situation ukajichekea.
Bana nafikiria sasa ungekuwa na mtu. Bwana shukran sana, subscribe kwenye YouTube Mo Radio KE, mastori kama utakuwa unayapata. Hata hivyo mimi ni Ugebwize kwenye kamera Ben Alfali kama vipi? Asante sana.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.